Yaani ndugu zangu Waislamu, nimepewa mtihani mkubwa. Mimi huyo Ustadhi Adamu ni mwalimu wangu zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo ustadhi amenipa mtihani mkubwa sana, lakini sasa tunashindwa kufanyaje? Kuruka amri. Ndugu zangu Waislamu, mimi hadhara hii ni mara ya kwanza kufika hapa, lakini leo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kipenzi chetu kumpenda mtume wetu, leo nikasema kila ilikuwa mbali sana, lakini nikasema kila itakavyokuwa leo nitawahi hapa. Niongea na Ustadhi Adamu akaniambia, bwana, ile hadhara kule kwa Dizinga ni leo, lakini nikamwambia hata mimi jana walikuja dukani, kwa bahati wakanikuta pale dukani, wakaniambia tumekuletea barua wiki 3 zilizopita huko nyuma. Nikamwambia basi tuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu na uwezo, tutahudhuria. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nataka kuwaambia kitu kimoja. Mimi mtanishangaa sana, maana kama nikikosea mtanisamehe. Mimi sio fani yangu na fani yangu, kwa hiyo hii sio fani yangu, hii na wenyewe, ila kwa dharura leo nitaongea kwa vile siwezi nikawavuka maustadhi wangu, ila mimi nimelelewa kwenye dini ya Kiislamu, babangu amenilelea kwenye dini ya Kiislamu, na maadili yaliyoniachia ni maadili ya Kiislamu. Kwa hiyo vijana wetu wa Kiislamu, nataka niwaambie kitu kimoja. Maisha mazuri utayapata ndani ya Uislamu, na tabia nzuri utaipata ndani ya Uislamu. Kama baba yako hajakufundisha maadili ya Kiislamu, basi ustadhi wako atakufundisha maadili ya Kiislamu. Na baba yako kama hajakupa muongozo kwenye dini ya Kiislamu, basi ustadhi wako atakupa muongozo wa dini ya Kiislamu. Sisi maisha yetu ili yawe mazuri lazima tufuate maisha ya Mtume ambayo ndio yatakao kuongoza kwenye maisha yako na tabia yako. Kama utakuwa umesoma Uislamu alafu ukawa huna tabia, basi hujafaulu. Lakini kama umeisoma dini halafu ukawa na tabia, wewe maisha yako yatakuwa mazuri. Kila utakapofika lazima utafanikiwa, na kila utakachoomba utafanikiwa. Mimi baba yangu amekufa ndani ya ana miaka karibu miaka 28. Juzi tumemwombea dua mwaka wa 28. Nitawapa hadithi moja tu. Alimwambia mwalimu mmoja, akamwambia, hawa watoto wangu utaenda miaka 20, lakini ukirudi utawakuta kwenye zile kazi nilizowaachia. Kwa hiyo mzee wetu sisi alituachia mambo mawili tu. Alituachia dini ya Kiislamu. Cha pili alitupa zile kazi zake alizokuwa anafanya, ndio alizotuachia, lakini bado tunaendelea nazo. Lakini mzee alikuwa mstari wa mbele kwenye dini. Kwa hiyo usije ukaishangaa sana mimi sasa hivi nikiwa nimesimamia dini, nikiwa mstari wa mbele. Mimi nimerisi kwa baba yangu. Nimerisi kwa baba yangu, sio kitu kilichotoka mbali, kimetoka kwenye malezi ya baba yangu. Baba yangu aliwahi kuniambia kauli moja, akaniambia, tulikuwa na maulidi yetu pale kijijini kwetu, akaniambia kukiwa kumebaki siku 10 za maulidi tusiongee kitu kingine, tuongee swala la maulidi, vitu vingine vyote tuviweke pembeni, tuongee swala la maulidi. Kwa hiyo sisi tumepata bahati kubwa sana ya kuzaliwa na baba yetu ambaye ametuacha kwenye maadili ya dini ya Kiislamu ambayo imetufundisha tabia nzuri na kila kitu. Hata ufanye biashara pia inataka tabia ya Kiislamu. Kila utakapopitia dini yako ya Kiislamu ndio itakuongoza kuwa na tabia nzuri, kuwa na hiki. Hata ukiwa na pesa, pesa zinataka uwe na tabia. Bila kuwa na tabia huwezi ukakaa na pesa. Kwa Kwa hiyo kila kitu kwenye maisha kinataka tabia. Kwa hiyo sisi tunamshukuru baba yetu, ametulelea kwenye dini ya Kiislamu na akatuacha kwenye dini ya Kiislamu na tunaendelea kumkumbuka, na yeye pia amepata faida kubwa kutuzaa sisi. Maana kama unaendelea kumkumbuka baba yako, basi na wewe umelelewa kwenye maisha mazuri na una tabia. Kama huna tabia huwezi ukamkumbuka baba yako. Kuna mtu mwingine akwambia mimi baba yangu sina habari naye, kwa vile hajalelewa kwenye maisha ya dini ya Kiislamu. Lakini kama amelelewa kwenye dini ya Kiislamu lazima atakuwa na tabia nzuri, na sio wanaume tu, hata wanawake. Mwanamke aliyelelewa kwenye maisha mazuri, kwenye tabia ya Kiislamu, hata kuolewa lazima ataolewa. Ataolewa, atapata mwanamume mzuri mwenye tabia, ataolewa kwa vile ana tabia nzuri ya dini ya Kiislamu. Lakini mwanamke ambaye hana dini ya Kiislamu hawezi akaolewa. Ataolewa na nani wakati hana tabia? Kitu kitakachomsaidia kwenye maisha yake ni tabia. Sasa kama huna tabia, nani atakaye kuoa? Kila atakayepita hapo asema huyu, huyu, tayari maisha yake yanakuwa hivyo hivyo. Lakini kama una tabia, mambo yako yote yataenda vizuri. Hakuna kitu kingine kitakachokusaidia kwenye maisha yako kama tabia. Lakini tabia hiyo nzuri itatoka kwenye ndani ya Uislamu. Lakini sasa watu wengi wanapenya penya, wanataka kupitia pembeni pembeni. Anasema atafanikiwa bila kupitia kwenye Uislamu. Haiwezekani. Haiwezekani. Siku hiyo utaisubiri mpaka siku ya mwisho. Utaisubiri mpaka siku ya mwisho ili ufanikiwe maisha yako na mambo yako yawe mazuri na watoto wako wawe wazuri, lazima upitie kwenye dini ya Kiislamu. Ukishika njia ya mkato hutafanikiwa. Chukua njia iliyofanyaje, iliyonyooka, ndio utafanikiwa, kama sisi tuliofanikiwa. Hatujafanikiwa kwa 100%, lakini tumefanikiwa kwa 50%, kwa vile mzee wetu alitulelea kwenye maisha ya dini ya Kiislamu. Na yeye kwa vile alilelewa maisha mazuri na baba yake na mama yake, na sisi akatuachia urithi ule wa kutulea maisha mazuri. Na sisi tunaendelea kuwa ndani ya Uislamu na tunajali Uislamu. Mzee alikuwa ni mstari wa mbele, akikuta jambo la Uislamu linaharibika, utamkuta mstari wa mbele anajenga. Akikuta Uislamu unabomolewa, utamkuta anajenga. Akikuta Uislamu unachangiwa, atakuwa mstari wa mbele kuchangia. Akikuta msikiti unajengwa, atakuwa mstari wa mbele kujenga. Kwa hiyo na sisi ukiona tabia zetu, basi tumeiga tabia za baba yetu. Baba yetu alikuwa ni mkali kama simba na alikuwa anawasha kama pilipili. Unaweza ukamaliza hata miaka 10 huruki barabara pale, anakuambia hapa huwezi ukaruka pale, na mkweli huwezi ukaruka. Kutokana na maisha yake. Lakini tunashukuru ule ukali wake umetufanya sisi tumekuwa na maisha mazuri. Maana huwezi ukawa na maisha mazuri kama huna tabia nzuri. Na huwezi ukawa na maisha mazuri kama huupendi Uislamu. Tabia nzuri itatoka ndani ya nini? Ya Uislamu. Tabia nzuri itatoka ndani ya Uislamu, na mafanikio mazuri yatatoka ndani ya Uislamu. Kwa hiyo sasa wewe tafuta njia yako ya mkato. Hakuna kitu kizuri kama usingizi. Hakuna kitu kizuri kama usingizi. Lakini sasa sisi wote tumeacha usingizi wetu kwa vile tunampenda Mtume. Na tunapenda Uislamu. Lakini sasa wewe kalale, siku ukifa utalala sana, hata miaka sijui mia ngapi huko. Hata usipolala, hata usipolala, kama kuna maulidi kama haya, kakeshe kwenye maulidi, kwa vile siku ukifa utalala sana. Utalala sana hata miaka 600. Kwa hiyo wakati huu ukipata muda, na siku ukifa utatamani kuwa ningerudi nikaenda kufanya kazi ya Mungu.
Maana mtu mwingine anajua kuwa hii kazi ni ya Mungu. Ukipewa elimu umepewa dhamana. Lakini elimu hiyo ina mwenyewe. Ukipewa mali umepewa dhamana, mali hizo zina mwenyewe. Siku mwenyewe akitaka kuchukua anachukua tu. Wala hata kuaga anachukua tu. Lakini watu wengi hawawezi wakalijua. Maana wanabishana na nafsi. Akwambia bwana, sasa hela zangu hizi, mtu ukiniambia sio za kwangu wakati mimi za kwangu. Ukimwambia sio za kwangu, akwambia za kwangu wakati sio za kwako. Na nafsi kweli haitaki. Unaweza ukasema bwana, hela za kwangu, mmelima machungwa yangu kwa shamba bwana, nimepata hela zangu, alafu mtu ananiambia sio za kwangu, za kwangu. Sio za kwako. Sio za kwako. Pesa hizo umepewa na Mwenyezi Mungu na amekupa kwa ajili ya kufanya kazi zake. Ukikuta maulidi kama haya, ukiambiwa tupe 5,000 unasema mimi hela zangu sifanyeje? Sitoi, lakini Mungu atakuja kuzichukua. Hata usizitoe atakuja kuzichukua. Lakini ukitoa kama umepata 10,000 mwaka huu, ukitoa kama umepata 10,000 ukatoa 5,000, basi mwakani Mungu anakuongezea. Lakini elimu hiyo sisi Waislamu wengi hatuijui. Hakuna mtu anayetoa akafeli. Hakuna, alafu hakuna mtu ambaye hana uwezo wa kuchangia maulidi kama haya. Maulidi haya kila mtu ana uwezo wa kuchangia. Mtu akwambia mimi bwana sina kitu, lakini mtu huyo unamkuta ana ndizi. Zile ndizi, kata ndizi mbili, lete kwenye maulidi. Mwakani Mungu atakuongezea. Mtu akwambia mimi sina uwezo wa kuchangia maulidi haya, wakati ana 100,000, 200,000 ameweka ndani. Zile 200,000 toa 100,000. Mwakani Mungu atakuongezea. Mungu sehemu inayotoka ndio anaoongezea, lakini sehemu ambayo haitoki mzee haongezei. Utaendelea kubaki na kile ulichokuwa nacho. Utasema Mungu hanitaki bwana, mimi sipati, sifanyeje? Lakini na wewe humtaki Mungu, maana kazi zake hutaki kuzifanya. Lakini kama utapata 100,000, hata ukiitoa yote hutaathirika, Mungu atakuletea hapo hapo nyingine. Lakini watu hawaamini, nafsi zao hazifanyeje? Haziamini. Kila mtu anabishana na nafsi yake kila siku. Kila mtu ana uwezo anabishana na nafsi yake kila siku. Mtu akwambia naenda kusaidia yale maulidi, lakini maulidi wewe huna uwezo wa kuyasaidia. Maulidi ndio atakao kusaidia, maana ukitoa 100,000 utapata 500,000. Sasa atakuwa aliyemsaidia mwenzie ni nani? Maulidi ni ya Mtume. Maulidi ni ya Mtume, na wewe ukasema unayachangia. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kumsaidia Mtume. Hakuna uwezo ukisema anasaidia maulidi utakuwa umekosea. Maulidi ndio atakao kusaidia. Kwa vile maulidi ni ya Mtume, hakuna mtu mwenye uwezo wa kumsaidia Mtume. Mtume ndiye mwenye uwezo wa kukusaidia. Ukitoa 100,000 anaweza kukulipa hata mara 10. Haya, aliyemsaidia mwenzie ni nani? Halafu mtu mwingine akwambia nimesaidia maulidi lakini sikupata hela. Mungu anaweza, Mtume anaweza, Mtume Mungu anaweza akakupa hata afya, akakuondolea maradhi, akakuletea neema katika watoto wako. Mtoto wako akiumwa mmoja tu upate usingizi. Akiumwa mtoto mmoja tu, katoto kadogo upate usingizi. Haya, Mungu unaweza ukatoa sadaka kale katoto kako kasiumwe. Haya, hujapata faida kubwa. Umepata faida kubwa sana. Kale katoto kako kakiumwa unasema chochote sasa hivi naweza nikatoa tu katoto kako kakapona. Kwa hiyo Mungu ana faida nyingi sana. Unaweza ukatoa kwa ajili ya Mungu kwenye maulidi, lakini Mungu asikupe hela, lakini akuondolee nuksi zote zinazotaka kuja kwenye nini? Kwenye familia yako. Ukakaa hata miaka 10 huumwe. Hata mimi nina zaidi ya miaka 10 sijawahi kuumwa. Lakini sijui Mungu amefanyaje, ameniletea neema gani na mambo gani niliyofanyaje, niliyofanya akamfurahisha. Kwa hiyo watu wengi anakuambia nikitoa sadaka, nikitoa nini, bwana na mimi nataka mpate hela. Mungu anaweza asikupe hela lakini akupe zaidi ya pesa.
Mwingine akitoa asema nitafilisika, lakini wala hakuna kufilisika. Huwezi ukatoa ukafilisika, utafilisika kwa mambo mengine. Lakini ukitoa huwezi ukafilisika hata siku moja. Mungu akikupa mali amekupa mtihani mkubwa. Amekupa mtihani mkubwa sana. Kwa ajili gani? Kama hutaweza kutoa mali zako hizo hizo zitakupeleka pabaya, lakini kama utaweza kutoa mali zako hizo hizo zitakutengenezea mambo mazuri. Zinaweza zikakutolea maradhi, zikakutolea hiki. Mungu ana njia nyingi za kukusaidia. Lakini watu wengi hawaamini. Akwambia hela zangu zikiisha hizi ndio zimeisha. Na watu wenye uwezo wa kutoa sio mfanyabiashara tu, hata mkulima, hata nini. Inatakiwa ukifika kwenye maulidi haya usiambiwe bwana mpaka ukumbushwe. Wewe unasema bwana, kazi yetu imefanyaje? Imefika. Upepo ulienda vibaya, makontena akabebwa upande huo, lakini makontena yake yamepatikana. Mali yake asema haiwezi kapotea. Na mtu wowote hata ukiona duka lake limeungua, ujue kuna alichomkosea Mungu. Mungu kuna alichomkosea Mungu, yani 100% kuna alichomkosea Mungu. Kuna sehemu ilitakiwa aifanye kazi aifanye, lakini hakuifanya. Kuna sehemu alitakiwa atoe zile pesa akakataa, Mungu naye akazichoma. Mungu anazichoma. Kwa hiyo anachukua hela zake bila yeye kufanyaje? Bila kujua. Hata hela yako ikipotea, ukipoteza ujue umefanya kazi ambayo haijamfurahisha Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu zangu Waislamu, nawaomba muamini Mwenyezi Mungu. Ukikosa unamuomba Mwenyezi Mungu, ukipata unampa Mwenyezi Mungu. Ukila na yeye unamgaia. Hapo mambo yataenda vizuri, hali yako itaenda vizuri, utakuwa na baraka nyingi. Halafu pia utakuwa na hazina, unaweka hazina duniani na huko kwa Mungu. Usitengeneze sehemu moja tu, tengeneza huku na huku. Na nyie vijana wetu mnaosoma Qur'ani, someni Qur'ani, maana umeambiwa elimu muitafute mpaka wapi? Mpaka China. Lakini sio mpaka uende China. Sio kwa utaenda China. Elimu iko hapa hapa. Ukiambiwa iko China, yule aliyekuambia itafuteni mpaka China, sio kwa mpaka uende China. Itafute hapa hapa utaipata, lakini uwe na nia ya kuitafuta. Kitu chochote hakipatikani ukiwa umelegea legea. Muitafute kiuhakika, halafu baraka nyingi zitatoka kwa walimu wenu.